Wewe utakuwa ni shahidi wa jinsi gani Watanzania walivyompanikia Rayvanny baada ya kufanya remix ya huu mwaka ya Dayo, na wakasema kwamba yeye amezoea kudandia upepo tu, ngoma ikihit na yeye anataka afanye remix. Sasa mara ya kwanza nilikuja kukupa ufafanuzi ambao Rayvanny aliuweka wazi yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, na alisema kwamba mimi ningekuwa nadandia upepo ningefanya ngoma kama Single Again ambayo Harmonize mwenyewe alinipa mpaka beat, lakini pia Enjoy ya Jux ndo ngoma ambazo zilifanya vizuri. Sasa hizi nyingine ni kusaidia tu vijana wenzangu, na mnavyoendelea kusema hivyo mtanipanikisha, mwisho wa siku niache kufanya kazi na vijana wenzangu. Please acheni hizi mambo. Sasa this time around ameamua kuja kutoa somo kwa watu ambao hawaelewi umuhimu wa remix, lakini pia makubwa ambayo remix huwa yanafanya. Mara ya kwanza alitania kama hatakuja kufanya remix tena, na akasema nani aache wasanii wenzangu, tumeni magoma tufanye kazi. Ma remix ya kwenda kabisa. So anasema yeye akiwa kama Mr Remix sasa hivi anatoa somo kwa watu ambao hawaelewi kuhusiana na issue nzima ya remix. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, Sarafina Jerry niko hapa na niko na Mtashi Motors. Mtashi Motors wanakuambia miliki gari ya ndoto zako, kwa sababu wao wataifanikisha ndoto yako kupitia kampuni yao ya Mtashi Motors. Unachotakiwa kufanya ni kufika ofisini kwao sasa hivi. Fika ofisini kwao kwa sababu kuna gari aina zote. Na ikitokea umefika pale gari unayoitaka ikawa hamna ofisini kwao, basi wanakusaidia kuagiza. Wewe utalipia 50% tu ya bei ya gari, then ukipata gari yako utamalizia 50%. Na kila mara nimekuwa nikikukumbusha kwamba wanatoa ofa kama kusajili bure gari yako, lakini pia wanakupa bima ya mwaka mzima. Usisahau wanakupa fire extinguisher pamoja na triangle. Agiza nao sasa hivi, wacheki kupitia namba 0717 712 221. Instagram wanaitwa Mtashi Motors. Niko nao hapa kwa ajili ya kukupa story kede kede kuhusiana na hii entertainment ambayo tumeamua kuzungumza lugha ya namna hiyo. Sasa Rayvanny yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa amepost mara ya kwanza, mara ya pili amekuja kuandika tena taarifa kwa umma. Binafsi nimeumizwa sana na maneno ya watu, pia nimesikitishwa sana kwa kweli. Kwa hiyo mimi kama Chui kuanzia leo sifanyi kolabo wala remix na msanii yoyote yule kuanzia leo, yani sitaki kusikia. Alafu mwishoni akacheka akaandika nyoo, labda nirogwe, nitazichapa hadi mkufe. Wasanii tumeni mawe tuue. Nimeona comments za wasanii wengi sana hapa. Nimeona comment ya Dogo Janja anasema cheki WhatsApp, alafu akacheka. Nimeona ya Dayna Nyange anasema nilitaka kushangaa Chui uache kufanya kazi kwa maneno ya watu tu. Anasema kwa maneno tu, akacheka akasema, akamtagi Rayvanny tena japo amecomment kwa Rayvanny. Anasema zibutue tu. Anasema oi, endelea kusupport wenye uhitaji. Akaweka ile rocket, yani kwamba all the way up. Tuendelee kwenda juu hivyo hivyo. Lulu Diva nimeona ameandika huna baya, keep on doing it. Kaweka emoji za fire afu akaandika you are the best always Rayvanny. Nimeona comments za watu wengi sana sana sana, wengi wakimtaka aendelee kufanya anachokifanya kwa sababu hakiwaboi hata kidogo. Akisema tena anaacha mambo ya kufanya remix tena anakuwa anatuchanganya baadhi ya watu. So watu wanampa moyo kwamba yo, what you doing it's good thing, so keep on doing that, kwa sababu ukisema uache kwa sababu ya maneno that's bad. Nimeona akaja kupost posti nyingine hapa. Hii posti ameandika remix, alafu kwenye caption akaandika somo la mwisho linaitwa remix. Nikiwa kama Mr. Remix, nisikilize kwa makini. Wimbo wenye views wengi YouTube toka Tanzania ianze muziki ni remix ya Yope ya Innoss'B na Diamond Platnumz. Wimbo uliokuwa wa kwanza kuenda international ni wa msanii alo change hii game, ni remix number 1 akiwa na Davido. Wimbo uliovunja rekodi toka Afrika imeanza muziki duniani ni remix Calm Down ya Selena Gomez na Rema. Unaona? Akaendelea, Audio yenye views wengi duniani ni remix ya Despacito ya Justin Bieber. Alafu kuna mashabiki wa Asha K wanasoma hapo, wimbo wake wenye views wengi kuliko nyimbo zake zote ni remix ya Sugba na Burna Boy. Anasema wimbo ulompa nafasi kubwa duniani Wizkid ni remix Ojuelegba akiwa na Drake. Ya mwisho ni Chui na Maluma Mama Tetema. Sasa endelea kuropoka usioyajua, remix ndio kwanza zimeanza na bado. Akamaliza kwa kucheka. Nimeona Wakazi amekuja kucomment hapa kwenye post ya Rayvanny akaandika, utakiwi kupanikishwa na watu wasiojua tasnia vizuri, fanya yako. Akanyosha mikono. So Rayvanny bado ameendelea kupanikishwa na wanaosema kwamba anafanya remix nyingi, lakini pia ameingia deep down akafanya nini? Akafanya research yake, akagundua remix ndo soko lilipo. Huenda mara ya kwanza wakati anafanya remix alikuwa ajui kama hayo manamba yote, alikuwa ajui kama Despacito ndo ina namba nyingi, sijui Sugba ya Asha K, sijui Calm Down, sijui nini. Yani alikuwa labda hana hizo takwimu, lakini kaingia deep down, ka dig deep, kagundua kwamba remix ndo soko liliko. Remix ndo soko ambalo hamliheshimu sana, lakini ndo liko. So you better shut up your mouth and listen to good music. So huu mwaka nafikiri Dayo hii itamsaidia sana, unajua? Hii imekuwa baraka kwake. Rayvanny amepanikishwa na maneno baada ya kufanya ngoma na Dayo. So Dayo, it's your time bro. Dayo, it's your time. Usiache ipite hivi hivi. This is not kiki. This is real happening. So you better do something on this kwa sababu itakusaidia wewe pamoja na muziki wako. By the way, kama ni wewe mmoja kati ya mashabiki ambao mlikuwa mnalalamika sana kuhusiana na remix ambazo anazifanya Rayvanny, jibu lenu hili hapo. Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu yeye mwenyewe anajua anavyoongea na mashabiki zake. So you better be careful out there. Rayvanny amepanic, lakini amesema aachi kufanya remix na bado remix ndo zimeanza. So you guys ambao mko nje mnajitafuta, mna magoma makali na nini, una kagoma kako kakali vizuri kabisa, unaona Chui ana fit, approach. You never know. Nafasi ndo hii, wakati upepo uko unaweza ukaitumia huo upepo na wewe ukafanya chochote kitu, kwa sababu he's a good guy. So mpaka afanye vizuri, wimbo ufanye vizuri ndo umtafute afanye remix. Unaweza ukamtafuta hata kama hujafanya vizuri, lakini unajua wimbo wako ni mzuri. So you better find Ray this time or never. So uamuzi ni wa kwako. Umcheck sasa hivi, DM yake ile pale inafanya kazi, Dayo ndo alikompata. Au ukausha na namba zake unaweza kuzipata tu, ni kitu easy sana. Anyways, mimi naitwa Sarafina Jerry. Una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Bye bye.